Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mo vipi kama kawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. I hope everything's gone perfect. Mr. Barry, the king of all black men underscore the world wide one. That's my favorite name. E bana, leo kwenye Moz Public TV atuboe atupoe, tumeamua tuje tofauti sana na jinsi ulivyokuwa umetuzoea before. Yeah, tupo na mwanadada ambaye anajipambania sana kwenye brandi yake kwa muda mrefu sana. Tumeamua tupige naye story moja mbili tatu mpaka 20, au sio? Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Harakati?
Fresh.
Yes. Pengine wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangetaka kujua kidogo tu kuhusiana na wewe.
Mimi sidhani kama nitaongea nini. Nipo tu vizuri, nipo kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Right. Mimi ambaye naongea hapa na kufahamu kwa jina, pengine wengine ambao wanatazama kwa sasa hivi na wale ambao wangetaka kujua kwa jina angalau kidogo.
Mbona watu wananifahamu tu. Mimi naitwa Oprah.
Yes. Watu wanakufahamu nadhani mpaka sasa hivi kuna watu ambao wamezoea kuona kwenye mtandao wa kijamii, wamezoea kuona kwenye masherehe ya something like that. So na think hawajui mengi kuhusiana na wewe, hawajui kama Oprah ni mtu wa aina gani. Je, ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya kamera ambacho sisi mashabiki zako hatukifahamu kuhusiana na wewe?
Hamna hata kitu kimoja.
Yote ambao umetaka tuyajue umeshaweka kwenye mtandao wa kijamii tunajua.
Mambo gani sasa?
Yes. Ndio maana ukasema unataka hauna hata kimoja ambacho hatufahamu. Ina maana kwamba kila kitu ambacho tunakifahamu yote ushaweka kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah.
Yes. Something like that. Yes. E bana, tumekuwa tukikuona sana maeneo fulani hivi kwenye celebrating nyingi sana. Sasa ni kitu gani ambacho kinafanya watu wengi wanavutiwa sana mpaka wanakualika kwenye celebrating zao?
Ni vile tu kwanza mtu ana brand yake, na isitoshe ukiwa unapewa kadi unaenda, sijui akikupa kwao unaenda, wanakuwa wanakupenda sana.
Yes. Yes. Right. Yes. Brand yako umeitafuta kwa miaka ngapi mpaka ukaja kujulikana kama jinsi tunavyokujua mpaka sasa hivi?
Hamna, sasa hivi mimi napiga hesabu brand yangu mimi ni miaka tu miwili.
Miwili.
Yeah.
Yes. Unahisi ni kitu gani ambacho kimekufanya ukaenda viral sana? Hapo nyuma kuna wanawake wengine ambao wamejaribu kujibrandi but hawapo viral kama jinsi wewe ulivyo.
Vixen ndio brand kubwa sana.
Yes. Right.
Yeah.
Yeah. Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye video vixen wewe kama wewe?
Changamoto ni nyingi sana.
Right.
Ila sio changamoto za wanaume hapana.
Yeah.
Za kawaida tu, mnafanya kazi mara mnaika mnasumbuka, mara mnasumbuana na wasanii.
Yeah.
Yeah.
Right. Ngoma gani ambao uliwahi kuwa video vixen ukaja kujutia kwa nini ukubali kazi hiyo?
Kuna msanii sijui kama anaitwa nani. Cha kwanza yani tuseme kazi yangu ilikuwa ya ngapi? Ya pili.
Yeah, right.
Msanii ambaye aliwahi kunizingua mimi ni Nyago.
Yeah.
Ilikuwa ni mwimbo wake na Dogo Zuu, Kidemobe.
Yeah. Right.
Alinizinguaga sana.
Yes.
Sema nini, ni kazi tu ile pale.
Mpaka saa hizi unatamani kufanya naye kazi ama ndo basi tu kazi ikijitokeza unafanya?
Amna, lazima nifanye. Kazi ni lazima nifanye, maana ile pale ni kazi yangu.
Yeah.
Yeah.
Right. Kuna jinsi namna ambayo video vixen ambayo unakuharibia mambo mengi kwenye mahusiano yako?
Hapana. Maana hata mimi mtu akija eti sijui ananipenda. Kwanza hapo ndo kazi yangu kabisa. Kwa hiyo atakuwa ananipenda na anajua eti hapa ni kazi yangu. Yeah, kwa hiyo atanipenda hivyo hivyo tu.
Yes. Right, siku moja ikitokea mwanaume anakuhitaji akuoe na baadaye akaja kukataza kazi yako ya video vixen, je, utamkubalia ama?
Nitamkubalia.
Yes.
Yeah, nitamkubalia ni lazima.
Right. Wengi wetu tumezoea kazi ambayo tunaifanya kwa sasa hivi ni option ya pili, okay? Kama ndoto yako ya pili. Ndoto yako ya kwanza tofauti na video vixen ilikuwa ni ipi?
Mimi nilikuwa napenda kuigiza sana, nilikuwa mwigizaji movie.
Yes.
Yeah.
Ndio maana mpaka jina ikaja.
Yeah, tuseme mimi jina imekuja kwenye movie.
Yes.
Maana nilikuwa mwigizaji.
Yeah.
Nilivyoanza kuigiza sasa wakaanza kunipenda wasanii. Msanii wa kwanza mimi kufanya naye kazi alikuwa ni Shobi, alifanyaga kazi peke yake.
Yes.
Ndio msanii wangu wa kwanza, yani alifanya kuniona kwenye movie, akatamani nifanye naye kwenye muziki, na ndo nikaanza moja kwa moja.
Ukapita naye.
Yeah.
So neno moja Kwake tu yeye ambaye alikufanya ukajulikana mpaka kwenye industry ya music, kutoka kwenye industry ya movie mpaka kuja kwenye industry ya music.
So mimi namshukuru sana.
Yeah.
Yeah, namshukuru na Mungu azidi kumbariki.
Right. Ni utofauti gani ambao unaona kwenye movie na video vixen?
Tofauti yani ni mwingi sana.
Yes.
Yeah.
Right. Yeah. Pesa gani ya mwisho ukilipwa huwezi kufanya nayo hauwezi kufanya kazi?
Yani mimi sasa hivi.
Yeah.
So hata hapa sijatumika kazi.
Yeah.
Ni kwa sababu gani tumeshindana bei.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi hapa unajua mazingira yetu ya kambini bwana.
Yeah.
Kwa mimi hapa na sasa hivi mimi naanza 50,000.
Yeah.
Mwisho kabisa 45. 40 nikikusaidia 40.
Yes.
Sasa ukija kuniambia sijui unanipa 30, 25.
Yeah.
Sasa hiyo ni kazi tena hiyo. Si tunasaidiana tu. Ni sawa sana kusaidia kazi kwa bure.
Right. Yeah.
Yeah.
Mambo gani matatu ambayo unazingatia sana wakati unapoingia location?
Eti
Mambo matatu ambayo unazingatia sana wakati unapoingia location.
cha kwanza mimi nazingatia, napenda sana kazi yangu.
Yeah.
Nikiingia location nakuwa nafuata kazi yangu. Maswala na wasanii sijui kutania tania huwaga sipendi.
Right.
Nadhani kwanza mwenyewe pia umeniona sina mazoea sana na watu ovyo ovyo.
Yeah.
Yaani nakuwa najikubali kwanza.
Yeah.
Naizingatia kwanza kazi yangu mbele, afu mengine baadaye.
Right. Yes.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimesababisha wewe usiwe karibu sana na wanaume ama wasanii ama waigizaji hasa?
Hamna shida ni moja, shida ni mazoea.
Yeah.
Yeah, ukiwa unacheka nao wanakuwa wanakuzoea.
Yeah, right.
Yeah.
Yes. Oprah kama Oprah. Mama watatu tu ambaye wewe kama wewe huwa anakukera sana wakati unapoingia location. Yaani anakukera zaidi.
Mambo ni mengi.
Yes.
Mambo ni mengi sana.
Yes.
Yeah.
Kama mambo gani hivi?
So ni siri yangu, sio kila kitu tunakaa tunaongea tunaongea tunaongea, sio sawa.
Yes. Kitu kimoja ambacho kinakutofautisha wewe na ma video vixen wengine wa hapa kwetu nyumbani.
Eti
Kitu kimoja ambacho kinakutofautisha wewe na ma video vixen wa hapa nyumbani.
kila mtu ana tofauti wake.
Yes.
Kuna muonekano, kuna vitu vingi na kujua kazi pia.
Right. Yeah, right.
Yeah, unaweza ukawa video vixen na kazi ukawa hujui.
Yeah. Yes.
Kuna ambao nimewakutana mbele yangu, kuna ambao nimewakutana mimi, lakini sasa hivi mimi nimeshawazidi.
Yes. Yeah.
Yeah, so kujibrand.
Right. Yes. Unachokikifanya utafika mbele ambapo unapotaka wewe kufika.
Ila mimi sitaki kufika mbele.
Yes.
Sitaki kufika mbele maana nataka kuolewa.
Kwa nini?
Najisikia tu niolewe.
Unajisikia?
Yeah.
Kwa sasa hivi una mchumba ama?
Na mchumba.
Right. Yes. Umeshafika naye nyumbani?
Anafikaga hiyo ni lazima.
Lazima.
Yeah.
Yes. Kitu gani ambacho kikushawishi wewe kuvutiwa naye mchumba wako uliye naye mpaka sasa mpaka ukaacha ma ex wako wengine?
So nimempenda sana na ananizingatia pia.
Yes.
Yeah.
Right, mambo kama hayo. Yeah, neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi na mashabiki zetu pamoja Moz Public TV.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Na waendelee kunitazama hivi hivi kama jinsi wanavyoniona hapa.
Yes. Yes.
Yeah.
Bana, alright. Mimi naitwa Mr. Brother King of All Black Men underscore the world wide one. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe kitu kama hicho. Behind the camera, direct boss. See you at the top.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.